Na mpenzi mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV Africa, nikupongeze tu kwa kuwa umekuwa mtu wa kwanza kufungua clip yetu hii jioni ya leo au siku ya leo. Utakuwa nami Dr. Tobias wa Mayo TV Africa. Leo somo letu tunasema kwamba dalili 10 kwamba mpenzi wako ameanza mahusiano na mtu mwingine, ambayo kiutaalamu tunaita ni cheating on you. Dalili 10 kwamba mpenzi wako ameanza mahusiano na mtu mwingine ambao tunaita kiutaalamu ni cheating on you. Kabla sijazungumza, naomba kwanza nianze na ushauri. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziupload kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa. Nitoe kwanza ushauri mpenzi mtazamaji wetu, kisha niingie kwenye somo moja kwa moja. Kwa kawaida ni kwamba binadamu tunatofautiana, hivyo ni kuombe kwamba usimhukumu mtu kwa kuona ishara moja tu ambayo tutakwenda kuizungumzia kwenye mada yetu hii ya leo. Nimesema kwamba sisi wanadamu tunatofautiana, kwa hiyo usimhukumu mtu kwa kuona dalili mojawapo au ishara mojawapo, au ukichukulia kwamba sasa ndivyo alivyo, aidha kwa sababu ya maisha magumu au kazi, shule, magonjwa na kadhalika. Cha muhimu ni kuhakikisha unatimiza wajibu wako kwa 100%, kwani pengine hii ndiyo sababu yeye kuwa mpenzi wa nje, lakini pia ni jukumu letu wote wawili kuonyesha mahusiano ambayo ni thabiti. Niingie tu moja kwa moja kwenye somo letu sasa, baada ya kuwa nimetoa ushauri huo. Niseme tu kwamba mwaka 2012 ulifanyika utafiti uliogundua kwamba 30% hadi 50% ya wanawake wangekubali kuwa na wanaume wengine endapo tu watathibitishiwa kwa 100% kwamba wapenzi wao hawatajua. Utafiti huu ambao ulifanikiwa kwa upande wa wanaume ambao wengi wao hawakutaka kuwa wakweli. Lakini tu ukweli ni kwamba hakuna kinacholeta amani moyoni kama uhusiano usio na udanganyifu. Unapokuwa kwenye mahusiano ambayo hayana udanganyifu, hiyo pia huongeza kiwango cha amani ndani ya moyo. Sasa niende moja kwa moja kwenye point yangu namba 1 ambayo mpenzi mtazamaji nimeiandaa kwa ajili yako. Dalili za wanawake wadanganyifu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, anakuwa mkali kujibu maswali rahisi. Wakati mwingine hukuuliza kwanza wewe kabla ya kujibu. Naomba nifafanue kidogo jambo hili. Kisaikolojia hii inaonyesha au huonyesha ni akili ya kutaka kusema uongo. Mfano, mtu anakuuliza kwamba umetoka wapi usiku huu. Yeye anaweza kujibu kwamba kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Au hujui kama leo ni birthday ya mtu fulani? Au pengine anaweza kuambia kwamba kwa nini unanifuatilia siku hizi? Sasa ukisikia majibu kama hayo, maana yake ni kwamba inakuashiria kwamba hiyo ni taa nyekundu kwenye mahusiano yako ambayo utakayokuwa nayo. Lakini pia niseme tu kwamba jambo jingine la pili, umuhimu wako unapungua kwake, yani umuhimu wako wewe unapungua kwake. Hujali zaidi muonekano wake kuliko zamani na hutumia muda mwingi kujiremba, hasa anapotaka kutoka out yeye kama yeye. Yani maana yake ni kwamba uthamani wako wewe kwake ni kama unapungua, lakini pia muda mrefu au muda mwingi anaweza akautumia yeye kama yeye kwa ajili ya kujilemba. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo, fahamu basi inawezekana kwamba amepata namna nyingine au option nyingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba utagundua kwamba vile vitu alivyozoea kukuomba au kukuuliza na kushirikisha vipo tena. Na wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba vitu vyote hivyo ambavyo alikuwa anapenda kushirikisha, kukuuliza havipo tena. Lakini pia inawezekana kwamba vitu hivyo vikawepo, ila kuna mtu mwingine anayeulizwa au kushirikishwa kwenye masuala hayo.
Kwa hiyo niseme tu kwamba inawezekana wakati mwingine alikuwa akirudi nyumbani anakusimulia mambo yake ya siku nzima jinsi yalivyokwenda, lakini dalili ya kwanza inaonyesha kwamba amepata mwingine, hataweza kusimulia tena wakati mwingine kile ambacho au yale mambo ambayo alikuwa anapenda kusimulia anapokuwa ametoka kazini. Lakini pia jambo jingine la nne, naweza nikasema kwamba anaweza kawa hapendi ujue ratiba yake, yani hapendi kujua ratiba yake ya siku nzima. Anataka ujue ya kwako tu wewe, yani ratiba yake wewe usijue, ila yeye anataka kujua ratiba yako ikoje. Na wakati mwingine alikuwa anapenda kutumia sisi kwa maana ya wingi, lakini ataanza kutumia umoja kwamba mimi nitakwenda sehemu fulani, mimi nitafanya jambo fulani, mimi nitajishughulisha na kitu fulani. Yani hatumii tena wingi wa sisi. Kwa hiyo ukiona kwamba anazungumza yeye kama yeye kwa upande wake, maana yake ni kwamba basi inawezekana kuna mdudu au kuna mchanga ambao umeshaingia kwenye kitumbua. Lakini point yangu nyingine ya tano, sijui kama mpenzi mtazamaji unanifuatilia vizuri. Wakati mwingine simu yake inaweza kuwa ni kitu cha siri, lakini pia wakati mwingine anaweza akaweka password. Ukiona mwanamume ambaye anaweka password mara kwa mara au mke ambaye anaweka password mara kwa mara kwenye simu yake, fahamu kwamba kuna tatizo, wala sio kwa sababu ya usalama kwamba ikiibiwa iweze kuwa salama. Hapana, hiyo tu ni janja ya nyani. Ukiona password zimekuwa nyingi, basi moja kwa moja ujue kwamba kuna tatizo. Kwa nasema hivyo, unapoona mpenzi wako kaanza kuwa mkali, lakini pia unapotaka kugusa simu yake, anza kukupa sababu fulani fulani. Anza kukupa sababu fulani fulani ya kwamba hataki pia wewe ushike simu yake. Au wakati mwingine ukimwomba, naomba simu yako niweze kutumia kwa kumpigia mtu fulani, kutuma message wakati fulani, anaweza kaanza kuipotezea na hatimaye anaweza kaenda hata chooni, kwa maana kwamba anakwenda kufuta zile text ambazo anaweza kuwa amepokea au zile ambazo tunaziita ni call log za siku nzima, anakwenda kuzifuta. Kwa hiyo ukiona hivyo, fahamu kwamba moja kwa moja kuna tatizo kwenye kipengele hicho. Kwa ukiona hivyo, fahamu kwamba kama ni taa za barabarani, basi ni taa nyekundu ambazo zinaashiria hatari. Lakini pia niseme pia kuna dalili za wanaume ambao ni wadanganyifu. Dalili za mwanaume mdanganyifu, jambo la kwanza, haachi simu yake muda wote. Umeacha kuiona simu yake mezani akiwa hayupo, wakati mwingine anaweza kuingia nayo mpaka bafuni. Lakini pia anaweza kutoa sababu ambazo hazina msingi, kwamba nasoma sana habari kwa kutumia simu yangu, au kuna taarifa muhimu nataka kufuatilia, siwezi acha simu yangu. Anaweza kutoa sababu zingine zingine tu ambazo wakati mwingine zinaweza zikawa hazina mantiki yoyote. Kwa hiyo ukiona vitu hivyo, ujue mwanaume huyo ni mdanganyifu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wakati mwingine anaweza kuwa msiri na hataki ujue mambo yake. Lakini wakati mwingine pia anaweza kuwa mkali sana unapoonesha kumdadisi. Unapoanza kumdadisi mtu wa kwa karibu, hatimaye akaanza kuwa mkali, basi moja kwa moja tambua kwamba kuna tatizo mahali hapo. Kwa nini nasema hivyo? Moja ya silaha za wanaume ni kukutishia pale anapoona unaingia sana kwenye maisha yake binafsi. Huwa mkali sana, na unapomuuliza kuwa alikuwa wapi au kujua ratiba zake, anaweza kukumaliza kabisa, kwa sababu hataki kuulizwa maswali kama hayo. Kwa ukiona kwamba unaweza kumuuliza mtu kitu hatimaye akawa mkali, basi moja kwa moja fahamu kwamba kama ni kitumbua, basi mchanga umeshaanza kuingia. Lakini pia wakati mwingine ukiona vitu kama hivyo, fahamu ya kwamba inawezekana amepata rafiki mpya. Inawezekana kwamba kuna rafiki ambaye amejitokeza, au pengine unapoona kwamba anamtaja mtu mara kwa mara, aidha kwa kumsingizia kwamba ni staff mwenzangu, tunafanya kazi naye pamoja, au tunasoma naye shule, au tunatoka kwenye kundi moja la discussion, vitu kama hivyo, fahamu kwamba basi kama ni kitumbua, basi mchanga ndio umeanza kuingia hivyo. Kwa hiyo ni wajibu wako kujua namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unauondoa mchanga huo kwenye kitumbua chako. Lakini pia wakati mwingine mwanaume mdanganyifu anaweza kuwa na safari Ambazo zinaongezeka, lakini pia kwenye safari hizo hataki mwe pamoja. Ukiona mpenzi wako safari zake zimekuwa nyingi, pengine za kwenda mji jirani kila wikendi, au hataki kufuatana wewe kama zamani, au hataki umsindikize stendi, airport au bandarini, pengine alikokuaga hataki mwende pamoja, basi fahamu moja kwa moja kwamba mtu huyo ameshakuchoka na hataki wewe kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo, mpenzi mtazamaji wangu, fahamu ya kwamba kuna tatizo tayari ambalo limeshajitokeza. Lakini pia wakati mwingine anaweza akakutuhumu, anaweza akakutuhumu sana kwamba una mpenzi mwingine, iwapo tu huna mpenzi mwingine. Yaani tuhuma zinakuwa ni nyingi sana zinazohusiana mambo ya mahusiano. Atakumtuhumu sana kwa sababu anajua kwamba kile anachokifanya yeye anahisi kwamba hata wewe ndicho unachokifanya. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo wanaume huitumia kujihami pale anapoona unaweza kumsihi au unaweza kumhisi ana mahusiano na mpenzi mwingine. Hii humfanya mwanamke aogope kuzungumza suala la udanganyifu kwenye uhusiano wao, kwani akizungumzia tu kibao kitageuka na kuanza kutuhumiwa yeye. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo tu ambayo unaweza kumtambua kwamba huyu mwanaume ni mdanganyifu, au dalili 10 ndio hizo, mpenzi mtazamaji, dalili 10 za kwamba mpenzi wako ameanza mahusiano na mtu mwingine ambao tunaita ni cheating on you. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo, basi ujue kwamba kama ni kitumbua, basi kuna mchanga umeingia. Nikutakie uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe ili kwamba tuweze kuendelea pamoja. Ulikuwa na Midokta. Ulikuwa na Midokta ambaye kila siku nakuwa kwenye kipindi hiki. Kama utahitaji namba zetu za simu, basi usiache kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziupload. Uwe na wakati mwema. Nasubiria maoni yako, nasubiria mawazo yako. Asante sana. Yeah.